Huyu akachukua mawe ikavunjwa. Ndio alimora, huyu ni muoga. Akaanza kuita mpenzi wake. Woi, pata huyo kibahati ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ikapiga marasasi huko juu, bidhaa ikaanguka. Kwenda kuanguka, jamaa akaondoka gaidi. Santa sana. Maridadi. Ukawawe, mkaua Sapna. Mkaua Sapna. Mkaua Sapna. Manza akaona kabidhaa fulani kenye kalikuwaga na Sapna. Kiberiti fulani yenye iko na alam ilikuwaga yake Sapna. Akaichukua Amu. Jangili ni madundi kama mwana wake beti. Mnajua mpenzi wa mtu ni kusema kitu gani? Mkaishi kumtesa na kisha mkamuua. Ukaba mwano. Nauliza aje? Mpenzi wangu mkaua. Una pale alijificha gaidi. Ikabidi sasa hata kama hajui vita lazima apigane. Amuna yeye ndio huyu. Amu akahandwa. Amu kuhandwa akakuingilia fasta fasta Alti Chambaria. Santa. Alti Chambaria akakuingilia. Elwa ni sistake Amu. Lili di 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 di. Rushwa. Alwa sasa hii ni revenge sasa. Hii ni revenge ya kifo cha mpenzi wake nani? Wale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 . Kuangusha zile mabidhaa stara kama ya kumsaidia hapa basi bila shaka para Rahu. Rahu anasaidiwa stara kama yona Amu. Wakuwa na Arti Chambaria. Wikiti huo huo Mukesh Rishi. Mukesh Rishi akakuingilia anataka ile CD vile vile. Mukesh Rishi wakuwa na msaliti kwa jina la Vikram. Jamaa wetu ruka. Mukesh Rishi amekuja na lile dinga na amejaa mbaya mbovu. Why? Maskini manzi wetu Arti Chambaria. Na huu toka kumalizwa. Ajang Singh pata huyo. Bas, jangili mkubwa sasa akakuingilia Mukesh Rishi. Mukesh Rishi amesha kuingilia sasa tayari. Cheki maneno. Mukesh Rishi. Sasa ni kitanzi baina ya Mukesh Rishi na Ajang Singh. Life River. Rahuna yeye ndiye huyu. Hey, sasa hapa hata kama sijui vita lazima nipigane. Wekeroa mawe na manzi. Asante sana we, murage murage murage. Kufa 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 kufa. Anaua mtu mwenye amekufa. We wacha ujinga ndio uwe mtu mwenye hajakufa. Salala. Rahuni Jokopai kiplani. Huku na kuniki tanzi. Cheki. Kitanzi baina ya Ajang Singh na Mukesh Rishi sasa. Msaliti akafika. Vikram ni mwanapolisi lakini ni msaliti. Ukabamano. Vikram ni msaliti. Wa msaliti. Msaliti akamhanda Amu. What?
लग रहा हूं ना मैं।
Kamwambia Ajang Singh, unajua maisha ni kutafuta do. Mimi nimekuwa nikipatiwa pesa na magaidi na nimelipwa pesa mingi sana. Kwa hivyo tafadhali tupatie CD.
सरकार की बड़ी बदनामी हो रही है।
ACP साहब। Kamwambia unaona Vikram, kama sio mimi angepata kazi ya wanapolisi. That's why anifanyie kazi. Mbia ni kweli. Mukesh Rishi ndiye aliweza kuniorganizia kazi ya wanapolisi. Na mimi nilimtuma huko ili awe jamaa wangu wa mikono. Kwa hiyo hayo machache tupatie CD. Kamiali ethire. Tupatie CD. Otherwise after kutupatia CD obviously unajua utakufa. Oh, obviously nitakufa eh. Mliua Sapna, akavuruta carpet. Huyu akaanguka. Kuanguka, nyang'anywa bunduki. Fasta, wekelewa. Bakia sasa na Mukesh Rishi. Mukesh Rishi weka kando. Sasa naye jamaa wetu akaamua kusaidia Dena Jogoma. Rahu. Rahu pengine akupiga na silaha atakagi mchezo mkono kwa mkono. Rahu upande mwingine, Rahu ndiye huyu. Rahu ng'ang'ana kabisa. We leteni mawe. Leteni mawe. Simulete mawe. Mutire mahiga. Wala la la upande mwingine bishi na Mukesh Rishi na jamaa wetu Ajay Singh. Mukesh Rishi. Mukesh Rishi na Ajay Singh. Jamaa wetu na yeye ako na mawe. Anamgoga na mawe. Wa usinigoge. Alafu anaharakisha kumtandika. Jamaa simgeukie. Wa huyu na yeye Mukesh Rishi cheki venye aliweza kufanyiwa sasa kumaliziwa. Ukasababisha kifo cha Sapna. You will die the way she died, you angry motherfucker pussy asshole. Woo! Jamaa wetu Ajay Singh akiwa na machungu kama mwana wake beti. Ili la au shalala, ukasababisha kifo cha mpenzi wangu nani? Ukasababisha kifo cha mpenzi wangu nani?
I am gonna gokoraga. I am gonna gokoraga. Naye Rahu anapendaga sana kwanza kuua mtu mwenye amekufa. Rahu ampiga na mawe na masilaha na madiramu na matank kumaliza. Kisha huyu naye cheki design alimaliziwa sasa. Hapa kuna mauswadi zilikuwa zimesetiwa, rushwa kararishiwa mauswadi tungwa Mukesh Rishi kwisho maneno wa ala wanapolisi wakawa ndio wanaingia ingia stara kama hiyo. Rahu ameenjoy sana, ameua mtu mwenye amekufa. Rahu ameenjoy sana, basi ameua mtu ambaye amekufa. Huku Rahu na mpenzi wake Achichabara basi akabaki stara kama hiyo. Kisha naye hapa basi bila shaka pale Amu akamkumjia jamaa wetu na chile kibiriti chenye kilikuwa chake Sapna. Alikuja na ile kibiriti yake Sapna, akakuja kumletea kijana wetu hapa basi bila shaka pale Ajay Singh, huku akimwambia manzi, hata mimi naweza kuwa Sapna, hata kama siongeagi, hata mimi naweza kuwa Sapna. Nipatia kile kibiriti. Na yule jamaa wetu akamcheki akaona, wewe Amue, na unajua demu yangu alienda eh. Unajua mimi naweza kukugudha ororo uanze kuongea. Eh? Unaweza Nigugutha kindu warie we. Asante sana. Akajishindia kamanze star kama hiyo. Oh, jamaa wetu wa Ajay Singh. Huko na hapa wewe ninakuona ororo unaongea eh. Asante sana. Huko basi akijishindia kamanze star kama hiyo, basi bila shaka pana na mission yake huko upande wa London kuwa bishi amemaliza na kuwa ame accomplish mission yake huko upande wa London. Hapa bishi na markicheki na pia nalo picha letu Tesri Ankaha ikuwa na maana the hidden cameras tayari bishi ni mwisho mwisho akiwa bishi ni wako Manserector top ranking DJ ranking Afro Amigos the Indian Guru Tesri Ankaha mwisho mwisho.
Man. Sing boy. गल करनी।
Alright. Maridadi. Basi moja kwa moja ndugu brother wapenzi watazamaji, tunakuingilia hapa basi hadi kwa upande wa Pakistan. Peshawar, Pakistan 2003. Mwaka ni 2003 upande hapa basi wa Pakistan. Ni pale ambapo hapa basi bila shaka pale kuna profesa fulani. Kuna profesa fulani ambaye amekuwa akitafuta utajiri wa nchi yao. Mwanzo yaaminika hapa basi bila shaka pale wakati wa utawala wa ufalme wa Kanishka, during the Kanishka Kingdom, hapa basi kuna mali nyingi sana ya nchi ya Pakistan ambayo iliweza kupotea.
తన నమ్మకాన్ని రుజువు
Na kwa hivyo kulingana na umaskini ambao uko hapa basi bila shaka pale upande wa Pakistan, huyu profesa ameamua kutafuta ule utajiri.
మొదటిది.
Mwanzo yaaminika hapa basi bila shaka pale umaskini ulianza wakati huo. Mwanzo mfalme na wafanyikazi wake wote basi during the Kanishka, mfalme Kanishka na wafanyikazi wake wote wa serikali, kuna pahali waliweza kuficha dhahabu, na baada basi ya kuficha hizo dhahabu ikawa hakuna mtu ambaye anajua basi pahali zilipo. Na kutoka siku hiyo Pakistan ikawa moja kati ya zile nchi maskini kabisa. Akadai ameweza kupata hii box, na hii box ni wazi, ni ya kuonesha wazi kabisa kwamba ni kuwa eti kabisa kuna dhahabu na mali nyingi zaidi zilizoweza kufichwa na watu waliofanyia serikali, yani watu waliokuwa kwa serikali wakati wa Kanishka Kingdom. Kwa hivyo yeye anadai nia yake ni kuweza kupata zile dhahabu na kuhakikisha hapa basi bila shaka pale watu wa Pakistan wameanza kuishi maisha mazuri. Mwanzo anadai hapa basi bila shaka pale zile dhahabu akizipata ni kumaanisha nchi ya Pakistan itakuwa hapa basi moja kati ya zile nchi matajiri sana hapa duniani. Huko ni upande wa Pakistan. Tuchomoke sasa Pakistan, huko basi tukiandamana na ma-introduction. Tuchomoke upande wa Pakistan. Ala. Tukichomoka upande wa Pakistan basi ama bado hapa basi tukichomoka upande wa introduction, title la sinema ilikuwa basi ni Sahasana Sahasam, title la horror cinema. Ikawa mwaka nenda Upande wa Pakistan kwanza bado. Mwaka nenda mwaka rudi, siku nenda siku rudi, bado unatafuta hapa basi bila shaka pale zile yani unafanya utafiti kujua zile dhahabu ziliwachwa wapi. Lakini siku moja aliweza kukuingilia hapa basi bila shaka pale jamaa fulani wa kikosi cha hapa basi ma Al-Qaeda, jitu kwa jina la Sultan Hamuda. Sultan Hamuda mwenyewe aliweza kukuingilia, ndio huyo.
నేనెవరో
Unajua mimi ni nani?
ఉంటుంది.
Unanisikiaga? You know who I am. Kwanza kusikia tu hapa basi huyu ni nani? Ni Sultan Hamud. Roho ikaanza kupiga tip top. Lop top.
నువ్వు నాకు నచ్చావు.
Najua umeshtuka sana.
పడాలో నీకు బాగా తెలుసు. చాలా కష్టపడుతున్నట్టున్నారు.
Profesa Kambo, najua hapa basi bila shaka pale kuna bidhaa fulani ambazo unatafuta. Na najua unataka kupatia serikali ili watu wa Pakistan wakae maisha mazuri. Lakini sikiza, kuanzia saa hii wewe na wafanyikazi wako wote mumekuwa masrevu wangu. Mimi ni Sultan Hamud na mimi ni hatari kubwa. Kuanzia leo hii hizo dhahabu unatafuta unipatie. Mimi hapa ndiye serikali, na watu wote wakuwa matajiri sitaweza kuwatawala. Kwa hivyo hizo dhahabu ukizipata unipatie, na kuanzia leo hii nyinyi wote ni mahabusu wangu. You are all my prisoners. Nyinyi wote, unasikia? Na nimepashwa habari kuwa umeweza kujipata lijisanduku fulani ambalo linathibitisha kuwa ni dhahabu ziko. Hilo lijisanduku nalitaka. Profesa hakuwa na otherwise ila tukupatiana hapa basi bila shaka pale lile lijisanduku. Kisha akaambiwa endelea na utafiti, na ukipata hizo dhahabu ujue ni zangu. Ujaribu kufanya one step mistake, utajua Sultan Hamud yeye mwenyewe ni kusema nini. Kwa hivyo alichomoka akaambia watu wote wenye walikuwaga hapa,
ఈ క్షణం నుండి
nyinyi wote mnanijua, mnanisikiaga.
గాలి చూసే వెలుతురు నేల
Kuanzia leo hii nyinyi wote ni maprisoners wangu. Mtafanya chenye ambacho ninasema mfanye, na dhahabu ni zangu, muzitafute kwa bidii muniletee. Kataa kufanya hivyo, kifo.
బానిసలు.
Mwasikia? Usije ukasahau mtazamaji, hapa ni upande wa Pakistan bado. Hapa ni upande wa Pakistan. Taitura sinema ni Sahasama walala yaye. Ikawa sasa ndivyo hivyo, ndugu brother wapenzi watazamaji, profesa na watu wake wakatekwa nyara design kama hiyo, na wakabakia kumfanyia kazi yule Sultan Hamuda. Lakini tupate 10 years later, baada ya miaka 10 India. Baada ya miaka 10 hapa basi bila shaka pale upande wa India shisha. Tukuje kumpata basi jamaa na Arieshtaren kwenye Hero Cinema, basi mwenyewe ndio huyo, na anafanyaga kazi hapa basi bila shaka pale na nini? Anafanyaga kazi hapa basi na kampani la G4S ya huko. Jamaa mwenyewe ndio huyo anafanya kazi na kampani basi ya security ya Raizo, na ni mtu ambaye hapa basi kumbe wakati moja alikuwa amekuja kustaki watu fulani. Kuna watu fulani ambao basi walikuwa wamemdanganya. Jamaa mwenyewe ndio huyo. Jina lake hapa basi bila shaka pale original ni Gopi Chada. Gopi Chada ndio jina lake original, jina la sinema hapa basi Gotam. Gopi Chada mwenyewe ndio huyo. Kumbe alikuwa amekuja kustaki hawa wazee. Mwanzo hawa wazee ni waganga na ambao walikuwa wamemuzia hapa basi bila shaka pale hii chain, na wakamwambia hapa basi atakivalia hii chain atakuwa na bahati. Ndio hawa sasa. Kakagu Danieli walikuwa gara zenye waizi. Waliweza kumuuzia hii jade, wakamwambia ati atakuwa na bahati sana. Lakini badala ya bahati ikawa yeye hapa basi tu ni nuks. Ni jamaa na katua akiwa msoto msoto. Unaona, badala ya bahati ikawa ni msoto. Kwa hivyo mahakama ikaweza kupata Kakagu Danieli wakuwa na mwenzake na makosa ya kumdanganya jamaa wetu, tumempatia hapa basi jade ya bahati na haikufanya kazi. Kwa hivyo ikasemekana hapa basi jamaa wetu aweze kurejeshewa pesa ambazo hapa basi alikuwa amepatia kina kakagu Daniel.
వస్తాయి
Wakili wake ndiye aliweza kumtetea. Alright.
Babu
Sasa ni wakati nachomoka. Lakini kakagu Daniel alikuja akamwambia, we Gopichand, tafadhali wacha usione vibaya.
చెప్తే
Pengine nilikupatia kitu yenye huwezi fanya kazi, eh? Lakini sasa naweza kukupatia yenye naweza fanya kazi.
శని నేనే
Babara, wacha nikwambie, huenda hiyo haikufanya kazi. Na umetustaki na tumepigwa fine, tukaambiwa tukurudishie pesa zako. Mbona sasa nisikupee ingine kali sana? Eh? Akaambiwa wacha hiyo, pengine ilikatana na damu yako. Sasa kuna hii ndio ya watu, hii inapelekana na damu yako hii.
ఒకసారి
Ukivalia hii, eh? Bas, anza kucheza charity. Utakuwa tunaambia mtu nikopeshee pesa na kupe hiyo. Oh. Mimi ni mganga wa waganga.
చెప్పావు.
Alafu sasa hii sasa si utanipea bure. Sio bure, si nimeambiwa nikurudishie 20,000 na mahakama ya. Sasa utafanya hivi, ile 20,000 goja. Ile 20,000 ambao nilifaa kukurudishia utaongeza tu 2,000. Sasa hii nikuuzie 22.
మన
Nikikuuzia 22 goja goja goja. Okay, ni sawa, ni sawa. Sasa badala alipwe yeye akaongeza na akaamini sasa atakuwa na bahati. Haya, nimeshakwambia nafanya kazi hapa basi bila shaka pale na kikosi fulani cha security. Kama venye hapa kuna G4S, sasa huko nako kuna G4S ya huko inajulikana kama vile 84S.
వాళ్ళు
Haya, kampani na 84S ndilo hili.
ఒకడు ఒకదానికి.
Sasa alikuwa na mabeshte wake anawauliza sasa atafanya namna gani. Yeye kama kuna mtu anakuaga msoto. Oh, yeah. Anajaribu kutafuta horoscope, yani hapa basi aogea jata, kujaribu kutafuta hapa basi bahati yake inakuaga wapi. Mwanzo ameishi kwa familia maskini, amelewa na umaskini. Kwao umaskini unapiga nduru, yani ni mtu ambaye hapa basi ametoka kwa familia ambayo ni maskini zaidi. Sasa mpaka wale masoja wengine wa hapa basi wa 84S wanamwambia wacha kushinda ukitegemea bahati, fanya kazi na bidii nani, wacha kutegemea bahati. Mambo ya kwenda kwa waganga kutafuta bahati hapa basi ni noma. Sasa alikuja akapata watoto wa familia lao. We anko, unakujaga hivi nyumbani bila anything kwenda. Hai, wezi hata si mtu anapita kwa duka nunua mkate. Kama bibi unafikiria tunalipwa pesa kila siku. Pesa ni mwisho wa mwezi na nikilipwa nakuaga nakuja nafanya shopping. Hai, nakuaga msoto. Haya, sasa yeye ako na ile jade. Watu walianza kushangilia ati leo amekuja kucheza nini? Amekuja kucheza charity. Akasindikishwa na watoto wao wote, cheki. Hii yote ni familia yao. Amekuja kucheza charity. Mwah. Leo alipewa hapa basi ile jade na akaambiwa ni ya bahati. Alipewa ile jade na akaambiwa ni ya bahati. Sasa mshahara yake yote alienda kanunua zile tikiti hapa basi za charity sweepstick. Kubahatisha bahati na zimu. Alright. Sasa alianza kusomoa nini? Namba.
నాలుగు నాలుగు.
Namba 1 2 3, bado haijashida chochote. Weka hapa. Leo ni siku yangu ya bahati. Ala. Herodi ambuna yule mganga leo lazima atawin. Akuwa amevalia ile kitu na mshahara yake yote amenunua charity chopstick.
చెప్పు, త్వరగా చెప్పురా బాబు.
1 2 3 4 bado. 289 bado. 329 bado. Lakini 102 umeshinda. Umeshinda. Familia yao wote sasa, hao wote ni watoto wao na ni watu maskini sana. Akaanza kushangilia wewe wewe. Mshahara wake wote 5,000 amenunua chipstick, lakini ameshinda. Bas, nifatie milioni. Hata milioni umeshinda 100. Kawe na ngoma. Tunashangilia kushinda 100. Umeshinda tu 100. Na unajua kutoka uzaliwa hujai shinda. Sasa tunashangilia juu umeshinda 100. Ah, ni ulimo. Oi. Hiyo sherehe yote wamefanya kumbe ni ya 100. Sasa watoto wanakuja mshahara, shule na zote amecheza charity.
కోటి
Amecheza hapa basi ile hapa basi amecheza na hakushinda, alishinda tu 100. Ametumia 5,000 akashinda 100. Sasa watoto wanamuuliza sasa, kwani wewe ni mjinga namna gani? Kwani ulizaliwa siku gani? Saa zote tu ni nuks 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 nuks. Ha? Kila kadai ni kubahatisha tu. Ni kubahatisha nione maisha venye itakuwa. Haya, asubuhi na mapema wololo yaye.
30
Kumbe naye babake anafanya kazi ya kukaa hapa nje, anaanza kukuomba pesa.
Bank వాడినైనా బతిమాలుకుంటూ అవకాశమైనా ఉంది.
Wani ni kubeg nina beg.
ఇదిగో నీ lottery ticket ఉన్నాయి చూడు, వాటికి ఎవడు దొంగ నోట్లు కూడా ఇవ్వడు.
Oh, ye cheki sasa kwanza babake ile chai analetewa. Dadi, mimi nimeangalia nikaona sasa hata chai hakuna, nimekuletea mate, kunywa mate yangu. Dadi wewe na wewe sasa hapo unashinda ukiomba unaomba nini? Eh? Utashinda hapo ukibeg.
Kila kamwambia heri mimi nina beg kuliko wewe una kila siku unakuja hapa ni nuks. Mshahara unacheza charity, ukicheza ati ni bahati na simu au unakuwa hauna bahati. Sasa kila siku jamaa anakuja naambia Mungu, Mungu wa utajiri, tafadhali nibariki tu. Imagine kutoka nizaliwe nimekuwa maskini mpaka saa hii mimi bado ni maskini. Tafadhali nibariki tu, nibariki tu Mungu wa utajiri. Hii kusota imekuwa too much. Lakini kila siku tu ni kusota. Tuchomoke upande wa jamaa wetu Gopichand tukuje kumpata hapa basi manzi kwa jina la Taapsee Pannu.
Bags కొంచెం బయట పెట్టవా?
Walala yaye. Taapsee Pannu ni mwokovu na ni moja kati ya watu ambao hapa basi bila shaka pale kila siku wanahubiria watu wakiwaambia waache dhambi, huku akiwaambia wasipowacha dhambi Mungu atakuja hapa basi kuwaadhibu. Kwa hivyo mara mingi yeye huwaga anashughulika na shughuli za matempo, kuhakikisha mishumaa kwa matempo. Unaona kama hapa yeye ni mteule, yeye ni mtu ambaye hapa basi siku nenda siku rudi, shughuli zake ziko kanisani, zaidi kwa matempo, yani kwa madhehebu. Jamaa wetu naye kama kawaida basi anafanya kazi na AGS ya huko. Kwa hivyo basi yani yeye ni security agent, kazi yao ni kusafirisha chapa. Sasa wakati mmoja akuwa na beshte yake akamuuliza, Vavarai, tutaishi maskini mpaka lini? Hizi ni pesa zinahesabiwa, tupite nazo. Vavarai, tupite na hizi pesa, hizi zote ni chapa. Lakini Gopichand alimwambia, sikiza, mimi sitawaiba kitu chochote cha mtu, lakini chenye ni changu hakuna mtu atawahi chukua. Chenye ni changu hakuna mtu atawahi chukua, lakini hakuna mtu hapa basi bila shaka pale nitaiba mali yake. Punde si punde watoto wao walikuja, anko, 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 tunataka pesa. Sasa alikuja akamwambia ule jamaa manager, hawa hawajai guza pesa mingi, ni watoto wetu, tafadhali wacha tu waguze, kuguza tu na mikono. Kwanza ingieni kwanza muone, mshaiona pesa mingi kama hii? Gai, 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 gai. Hawa ndio wale watu Mungu anapenda walio. We, wacha tu waguze hivi tu na mkono, please. Wacha tu waguze. Juu maisha ni yetu, hakuna mtu ameshakuwa na pesa kama hii. Wacha tu waguze hizi pesa na hesabu. Ni juu ni watoto wakapatiwa waguze. Lakini kidogo hivi, at a time wakora magaidi wakakuingilia. Fasta fasta wakatandika kila mtu, wakagonga jamaa wetu, akamwaga chapa kwa watoto, wakagonga kila mtu, kila mtu akamtandika, wakachukua zile pesa zote wakaziweka kwa gari na wakahepa nazo. Jamaa wetu kwenda kuamka, kazi imeharibika. Kwa sababu gani? Wezi wamechukua pesa. Lakini sasa kama kuna mtu ambaye hauwezi ukaiba kitu ameambiwa angaliage, ni Gopichand. Tokwa na wazimu sasa. Alitokwa na wazimu. Magaidi wameiba pesa ndio, lakini ameapa hapa basi hawataenda nazo. Kama kuna kitu ameapa ni kwamba na kweti wale magaidi hawataenda na zile chapa. Aliwafuata shasha, cheki. Oh, mnasafirisha chapa eh? Wakasafirisha chapa, wakaweka kwa gari lingine, kuweka kwa gari lingine. Jamaa wetu naye ni nani? Mbio mbio, mbio mbio. Ni kazi yake kuchunga pesa zisiibiwe. Kwa hivyo itakuwa ni vibaya sana basi zile pesa zikiibiwa. Itakuwa ni vibaya sana zile chapa zikiibiwa. Alikuja kwa time. Cheki maneno. Anapita upande wa juu stara kama hiyo. Hata magaidi wameshtuka. Hawajaiona hapa basi security agent ambaye ni mdedri kama huyu shasha. Akang'oa fan ya building. Akang'oa fan ya building. Kisha majangili, wezi, mina, munaenda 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 wapi na pesa ambazo mimi ni kazi yangu hapa basi bila shaka pale kuziwekea ulinzi. Munaenda wapi na chapaa? Eh? Faster, teremka na kamba, teremka na kamba, speed speed, pesa mwendi nazo. Okabamano wake beti. Eh? Eh? Kioko ni ukuriai Kioko akamrusha Kioko. Kioko ni ukuriai eh? Wendo kunwo Kioko, Kioko, Kioko kitu gani? Salala Musebitaeli, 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 mnakuja kufanya wizi hapa. Wacha mimi niibe kidogo tu nia ya kwenda nayo. Kuna wengine wanashikwa Musebitaeli wakachukua chapati waende tu nayo ya kubeba. Salala Kioko na Musebitaeli wameona kabisa kabisa hapa basi Musyoka amekamatwa na amefungwa. Sasa Kioko na Musebitaeli ndio hawa sasa ni kuhepa. Kioko, Musebitaeli, Kioko, ukaba mwano. Kioko, Kioko. Kumbe hapa kuna watu walikuwa wameanika pilipili zikauke. Sasa Kioko pewa. Musebitaeli naye ndiye huyu amekuja na rungu.
Musebitaeli. Lakini wanacheza na nani? Kioko. Kuoga pilipili. Kana wao. Hakuna namna mtahepa na chapaa ambazo ni kazi yangu kuziangalia. What? Kioko. Kioko. Eh? Musebi tairi amka tuhepe. Musebi tairi na Kioko tena ni kuepa. Lakini jamaa wetu hapa hakuna pahali wanaenda. Musebi tairi akakuja akachukua hapa basi bila shaka pale shuka lake na ni shuka takatifu lake huyu hapa basi bila shaka pale Tapse Panu. Tapse Panu. Tapse Panu. Kwani unachukua shuka na hii ni shuka ya kanisa? Ha? Kwani unachukua shuka ya kanisa? Hii ni kitu ambayo haifai kuguzwa na mtu mwenye dhambi. Okay, usijali, ni kukamata magaidi. Tafadhali usinisumbue. Mimi sitakagi mtu, chukua shuka yako.
వాడు 10,000 sir.
Eh? Nimekulipia hiyo malege. Unacheza na vitu za Mungu wewe. Mungu hata haikusamea. Kumkamata na kumfunga. Sasa wanalipota kumbe na walikuwa gara zenye wezi. Watu wanahabari walikuwa gara zenye wezi, wameshtuka sana. Habari kumetangazwa ati kuna pesa zimeibiwa, lakini right on time kuna jangili basi ambaye amewafuata. Kidogo hivi Msabitari amekamatwa na amefungwa. Sasa naye Kioko akavalia vazi stara kama hiyo. Nero ako na tupesa. Cheki. Akapita hapa akaangusha pesa. Unaona? Kumbe naye Karaja kadhani huyu mtu anakunia pesa. Unaona? Karaja akaona huyu mtu ni kama kukunia amekunia pesa. We, ukatothi gwakwa ukameage mbia. Twende kwangu ukakuniage pesa, nimeona unakunia pesa. Hapo ndipo jamaa yetu akamuona yule jamaa. Mwanzo alisikia akiambiwa aende akakuniage pesa. Juu Karaja nadhani huyu mtu ni kukunia anakunia pesa. Sasa anamwambia tuende kwake akakuniage pesa. Katika ile harakati basi akakamatwa. Jaribu kutisha mtoto. Jaribu kutisha. Wanahabari wako hapa kwa wingi zaidi. Wanahabari wako hapa. Kwa nini mkaiba pesa? Kwa nini mkaiba pesa? Kwa nini? Salala. Kwa nini mkaiba pesa? Akatandika ule jangili. Na wanahabari wamejaa rahizi. Majangili hapa basi wote wameweza kukamatwa hapa basi bila shaka para na pesa zote zikapatikana. Sasa ikawa ni breaking news. Na hii wanaona kule kwa manyumbani. Kule kwa manyumbani wakaona sasa hapa basi bila shaka pale venye jamaa amekamata wezi. Hey, ikawa ni sherehe. Hata kufika nyumbani ni kushangiliwa. Sasa obvious lazima ataongezewa mamlaka. Wanashangilia. Muthuri toyo mwamuonire ku cabionite no mwamionire ku muthuri toyo mwamuonire. Watu wote ni kushangilia. Baka Kajiro wa kijiji akakuja akamwambia sasa wewe lazima utaongezewa mamlaka kazini. Na watu hii sasa wote ni familia yao hii yote. Hawa wote, na kama kuna pahali kuna umaskini ni hapa. Cheki tutoto. Hii yote ni familia yao. Familia yao na ndio maskini kabisa hapa basi kwa hizi slums. Walala yaye. Alright. Ikawa ni furaha sana tena zaidi. Wakati jamaa alilala akaanza kuimagine, kuota, inaitwa daydreaming. Akuwa amepewa check, akaambiwa nusu ya zile pesa ambazo aliokoa ni zake. Kisha akaambiwa sasa ameongezwa mamlaka, yeye ndiye atakuwa in charge of security kwa LGS. Bas, asubuhi na mapema sasa akaamuka. Avi, hiyo mamlaka, hiyo pesa. Sasa anaenda mbio mbio. Anajua obvious lazima ataongeza mamlaka. Halo mkubwa. Habari yako? Mzuri yako mkubwa. Ka. Hey, habari sio kuzuri venye unafikiria. Nini? Niliokoa pesa na nimeota nilikuwa nimepatiwa nusu ya hizo pesa. Kila mtu kwa TV anaongea mambo tu kunihusu. Mambo ni kunihusu, mambo ni swali.
చూడు.
Okay, nataka kukuuliza watoto walikuwa wanafanya nini na pesa? Eh? Akaambiwa CCTV imetuonyesha kabla wezi hawajakuja, watoto wenyu walikuja wakaanza kuonyeshwa pesa. Na hii ni kuvunja sheria. Hii ni kuvunja sheria. Kwa hivyo ni kuonesha na wewe ndio ulisababisha wezi kuiba zile pesa ndio uweze kupata sifa. Na hata sio kampani imepata sifa, ni wewe. Kwa hivyo kuanzia leo hii umefutwa kazi ya kuwa unaangalia pesa na ukaandikwa kazi ya kuangaliaga takataka. Oh, yeah. Badala aongezewe mamlaka kama venye aliota, yeye alitolewa kwa kuangalia pesa akaletwa sasa kuangalia takataka. Mkojo na mafi. Sasa vitu vishaangaliwa, unawezaje patiwa kazi ya kuangalia takataka? Nani ataiba takataka? Oh, yeah. Hii ni madhara walimfanya mwanzo. Badala lile kampani lipate sifa, mwenye alipata sifa ni yeye. Kwa hivyo kampani ilikakasirika.
Na kisha ili kumharibia jina, kampani likaweka hapa basi si ile story ya CCTV kwamba na kwetu huyu jamaa ndiye alisababisha wizi kwa sababu alikuwa ameleta familia yao kuja kujionea pesa badala awe kazini akiangalia pesa zisiibiwe. Kwa hivyo hiyo ikawekwa tena kwa maruninga na kwa maradio. Kwa hivyo ile sifa jamaa alikuwa amepata ikaharibiwa, ikasemekana ati yeye alishirikiana na magaidi. Oyeyai. Na sasa ndiye huyu anakaa kuangalia takataka. Na ni madharau juu utashindwa. Nani anaweza kuja kuiba takataka? Nani anaweza kuja kuiba takataka? Mpaka ile bidhaa ati alipewa ya bahati akaitoa akaitupa. Ile jeda alipewa na waganga ati hapa basi ni kumuongezea bahati, akaingoa na akaitupa. Ikawa sasa kila asubuhi na mapema yeye anaamuka anaenda anatupa kwa takataka, ati kazi yake ni kuangalia takataka. Lakini ni madharau ili tu aende akinuka huko. Akaambiwa hapa basi, next time when you do anything do it for the company not for you. Kila kitu chenye unafanya unafanya kusifu kampani wala sio kujisifu. Oyeyai. Tabu, jamaa ameliwa na shida, akakuwa mkubwa basi kwa taabu. Yeye ndiye mfano wa taabu. Ala zenyewe hizi. Yaani watu wakianza kupatiana hadithi waseme ati nani wako na shida kabisa huku. Yeye ndiye for example. Na kila wakati akijaribu bahati inakuwa hapa basi ni mkosi. Oyeyai. Lakini hachoki, kila siku anaomba Mungu. Lakini kuna kitu moja ambacho Gopichand na kwa basi ameapa, yeye hatawahi iba kitu cha mtu. Hatawahi iba kitu cha mtu.
గార్డ్కు
Sasa kufika nyumbani kwa maruninga watu wanajionea story kuhusu venye hapa basi ati yeye alihusika na wizi.
ఈ దొంగ
Alafu ananuka vibaya zaidi. Mwanzo ameshinda kwa sewage. Watu wenye walikuwa wanamsifu wakimshangilia, saa ni olimo pata habari kwa maana kweti badala jamaa ongezwe mamlaka, yeye aliweza hapa basi kupunguzwa mamlaka, na sasa anaangaliaga takataka. Kazi yake ni kuangalia takataka. Madharau kubwa zaidi. Mwanzo nani ataenda kuziiba hapa basi takataka?
భారీ చోరీని అడ్డుకున్న security guard Gautam.
Story mpaka babake anajionea hapa basi kwa runinga. We, sasa huyu ni mamake. Si uende at least uoge. Unaona tunakula viazi ya kuchemshwa na unakuja hapa basi ukinuka namna hiyo. Okay, ni sawa, mnataka nioge. Eh? Hii shida mimi hata na shida kwa babangu, wale wanaume wengine wakifanya kazi wapate pesa, wewe ulikuwa unafanya nini? Eh? Nimeoga kwanza, nijisugua baka na steel wire. Najisugua baka na steel wire. Naoga baka na omo. Sawa. Sasa nimeacha kunuka. Nimeacha kunuka. Unadhani nikusikia nasikia vizuri nikiwakati ninanuka? Unadhani nasikia vizuri nikinuka eh? Sisikii vizuri hata nikinuka. Mimi hata nashindwa, wewe ni babangu. Wale wazee wengine wakikuwa matajiri. Sasa umejizeezeka hapa unakunywaga mate. Eh? Mamagu asubuhi anaamuka juu hakuna chai, anatema mate kwa kikombe anakuletea na kuambia kunywa hii mate yangu. Hiyo ndio chai inakuaga chai yako. Eh? Sasa mimi nashindwa, wazee wengine wakitajirika, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini ndio mtu aishi huku na taabu namna hiyo? Mngenisomesha ningepata kazi mzuri. Baba kijana, usiongee namna hiyo eh? Unaona mimi nakunywa mate ya mama yako eh? Unafikiria ni venye niko na furaha? Ni taabu ilitupata eh? Sasa wacha aingie kwa jumba, kulikuwa kunanyesha. Kwenda kuingia kwa nyumba yake akashtukia nini? Kumbe hapa basi mabati imetoboka. Mabati imetoboka. Sasa nianze kuweka sufuria. Oh, hakika unasemaga taabu mtazamaji. Akachukua sellotape. Mwanzo hapa basi kuna pasuka. Na hii ni jumba wamekaa miaka mingi zaidi. Babu yao alikuwa anakaa hapa, babu ya babu yao alikuwa anakaa hapa. Unaona? Kidogo ile gamu ikatoka. Kwanza sasa aliharibu kabisa. Mvua ikawa kubwa. Kuka nyesha na kunyesha na kunyesha na kunyesha sana tena zaidi. Kukaboromoka. Mwadhani. Kukaboromoka, ukuta ukaboromoka kabisa. Paa likaboromoka, mchanga ikamwagika. Oh, yeah. Na unasikia ni nyumba ya enzi na enzi na miaka nenda miaka rudi. Kumbe kuliboromoka, kukaanguka bidhaa inakaa kama ni Biblia na kamfuko. Jamaa akashindwa, haya hii sasa nayo ni taabu gani ingine imeanza kukuja? Hata kwa kulala hana jamaa anaenda kulala kunanyesha, kitanda imeshanyeshewa. Kuna itirafu ya nguvu za umeme kulingana basi na mvua yenye inanyesha. Unaona? Lakini kuna kamfuko kameanguka hapa. Aish. Akafungua. Kwa nadhani huenda basi ni kitabu, ni Biblia. Akaona sio Biblia, ni kitabu. Wewe.
Kuchungulia
diamonds.
akaona imeandikwa basi Diamond Company, Gold and Diamond Company. Kisha akaona nini? Tuchuma ambacho huwaga tunaangalia diamond. Punde si punde akaona jade. Hai, akashindwa sana ni nini? Na hapa kuna jicho. Hapa kuna jicho na sio pevu. Hapa kuna jicho na sio pevu. Haya, na kisha kuna kijitabu ambacho chaonekana kweli basi kiliandikwa kitabu sana, yani kitambo. Kile kitabu kiliandikwa hapa basi kitambo sana.
మొత్తం
Kumaanisha basi ni kitabu na ambacho hapa basi kimezeeka kweli.
వివరాలు
Ai, ndipo alikuja kushindwa kitabu chenyewe kiko na maana gani? Na hapo akaanza kusoma.
ఇవి.
Akapata ni kitabu ambacho kiliweza kuandikwa hapa basi bila shaka pale na mzee fulani kwa jina la Sadha. Sadha Yanala Yanala Yanara. Sadha Yanala Yanala Yanara. We dadi, hapa kuna kitabu. Ukira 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 ukira. Lali wanalisubua. Akamwambia sikiza. Dadi, hapa kitabu kimeandikwa na Sadh. Na Sadh alikuwaga baba yako, yani ni babu yako. Anasema aliweza kukuachia diamond 9. Diamond 9. Ha? Akaniwachia diamond 9 na huyu mzee nakukumbuka akikufa alikuwa anaenda na baiskeli ya bao. Ha? Diamond aliwacha akawachia nani? Si unaona ni wazimu tu. Hii ni alikuwa tu anamaliza story, yani alikuwa ameboeka akaona andike kitu. Sasa ndio akaandika ataniwachia diamond 9. Kama angeniwachia ningekuwa nakaa na maisha hii. Lakini ni kitabu ya zamani. Tafadhali kijana usinisumbue. Eh? Mtu alikuwa anaenda na baiskeli ya bao, anaweza kuwa aliwacha ameweka diamond akaweka diamond wapi? Kwani kichwa yako ni mbaya? Eh? Ni venye naweza ona niko na shida mingi niboeke, nianze kuandika ka story ili watoto wa watoto wangu waishi kuona nilikuwa mtu mzuri. Sasa haka ni ka story. Eh? Tafadhali. Mimi niko na shida mingi sana. Leo sijakula chochote. The only kitu nimekula leo yote ni mate ya mama yako ndio nimekunywa. Tafadhali usinisumbue. Hai. Jamaa akaona kale ka kitabu kamepasuka pasuka. Lakini kwa kile kitabu Mr. Sad ameelezea vizuri zaidi. Na sasa kijana akaanza kusoma ile hadithi ambayo iko kwa kile kitabu. Akaanza kumwelezea kwamba na kweti wakati wa zamani kabla Pakistan hijatenganishwa hapa basi bila shaka pale na India. Kabla Pakistan hijatenganishwa na India, kulikuwa hapa basi bila shaka pale yeye Mr. Sadh ambaye ni babu yake alikuwa anafanya kazi basi serikali ambayo ilikuwa inajulikana kama vile Kanishka Kingdom. Yeye alikuwa na kampani lake la Diamond na alikuwa mtu mkubwa zaidi kwa lile kampani.
నేను మీ
Lakini ikafika siku ya fujo na vita kiasi kwamba hapa basi bila shaka pale wa Pakistani ambao walikuwa wanaishi upande wa India walikuwa wanataka Pakistani iweze kutenganishwa na India, na hapo fujo na vita zikaweza kuanza. Alijaribu kuomba usaidizi kwa serikali, lakini hakuna mtu angemsaidia. Mwanzo tayari raia walikuwa wameingia kwa street na wameanza kuchapa matajiri. Zaidi kulikuwa na ugomvi sana mwanzo, maskini walikuwa wanachapa matajiri na kuwapora mali yao.
నాకు
Sasa huyu mzee anaelezea venye tunaona ni hiyo, venye tunaona ndivyo mzee sasa anaelezea kwa kile kitabu. Mzee mwenyewe kwa jina Sadh akaona wenzake matajiri wameanza kutadikwa. Ni siku ya kutadika matajiri. Wa Pakistan wanataka Pakistan iweze kutenganishwa na India. Kuona hivyo, naye alikuwa anafanya kazi kwa hii kingdom, alikuwa moja kati ya wakuu wa serikali. Akachukua diamond zake na bidhaa zingine kama vile mikufu akazichukua hapa basi bila shaka parastara kama hiyo, na akaamua kuhepa.
car
Matajiri wengi sana walikuwa wameshauawa. Matajiri wengi sana walikuwa wameshauawa mpaka hapa basi president ama King Kanishka mwenyewe ameweza kuuawa.
తెలుసు.
Wanataka kutenganisha Pakistan na India. Aliweza kutoroka, na kama moja kati ya watu walikuwa wanafanya kazi hapa basi bila shaka para kwa serikali, alikuwa anajua secret pahali ambapo basi yule King Kanishka alikuwa anaweka mali zake. Kwa hivyo aliweza kupita njia ya siri ya pahali ambapo hapa basi tu ni watu wa serikali ikiwemo mfalme, yani King Kanishka, pahali ambapo basi alikuwa anapita.
ఒక పుకారు ఉండేది అనుకోకుండా.
Akapita huko akijificha, na haswa chenye alitaka sana basi ni kuficha zile dhahabu zake. Mbali na yeye, wakuu wote wa serikali walikuwa wanaficha dhahabu zao ara zenyewe hizo. Mbali na yeye, wakuu wote wa serikali walikuwa wanaficha hapa basi dhahabu zao ara hizo. Na kwa hivyo akateremuka. Hii ni basement ilikuwa imetengenezwa na mfalme na ilikuwa hapa basi imewekwa ulinzi mkubwa zaidi, na watu tu Ambao walikuwa hapa basi wa karibu sana na mfalme ndio tu wangeweza kuingia kule upande wa ndani. Kwa hivyo yeye pia akaamua kuficha zile diamond zake 9. Akipita pita pale kama hapa, kuna jedi kama hii iliweza kuanguka na akaibeba. Akaingia kule upande wa ndani na akaficha zile diamond zake. Aliponea kifo mara mingi zaidi. Mwanzo mfalme alikuwa ameweka bidhaa za kutisha na mitego aina mbalimbali ili kuzuia hapa basi mtu yoyote asiwahi kuja kuiba madhahabu. Wakuu wote kwa serikali wameficha madhahabu wa rais. Akaendelea kuelezea wakati alitulia hapa, kuna kamawe kalianguka kwa ndege. Kamawe kuanguka kwa ndege, pale alikuwa ameweka dhahabu zake mpaka funguka. Kufunguka, dhahabu zake zikamezwa pamoja na zile diamond zake 9 ambazo zinagharimu pesa mingi zaidi. Akaona zimeteremka kule upande wa ndani. Kuona zimeteremka upande wa ndani, akajaribu kufungua, kujaribu kufungua, ni kandege tu kalingoka. Kale kandege kungoka, kukafunguka stara kama hiyo. Yeye akaanguka. Venye alitoka hapo na kurudi nyumbani, alikuwaga hapa basi yeye ni maskini kabisa, lakini hata venye alitoka na akaenda, ni Mungu tu ajuae venye aliweza kutoka. Kwa hivyo ni ukweli kuna diamond 9 ambazo ziko worth billions of money ambazo alizificha kule ambako mfalme alikuwa anaficha mali yake. Kijana wetu alisoma ile story yote, lakini kujaribu kujadiliana na babake alimwambia huo ni upuzi. Angefanya nini?
బంగారం దొరకలేదు.
Tuchomoke ara hizo mtazamaji, sasa tuchomoke upande wa India, sasa tuweze kurudi hapa basi upande wa Pakistan, pahali ambapo Sultan Hamud wakuwa na huyu kijana wake hapa basi bila shaka pale ndio wanaongoza ara zenyewe hizi. Sultan Hamud wakuwa na kijana wake washamchukua profesa. Ndio sasa hapa basi bila shaka pale huyu naye ni profesa. Mtazamaji, kwenye mwanzo mwanzo wa sinema nilikwambia huyu profesa ni mtu ameona vyenye ambavyo watu wameishi na umaskini huku upande wa Pakistan, na kwa historia anajua kabla King Kanishka hajakufa alificha dhahabu zake pahali fulani. Hizo dhahabu ndizo wanataka. Ala, kumbe wakiendelea kuchimbua raizi waliweza kupata ile ndege. Ukumbuke wakati jamaa wetu alikuwa anasoma kitabu chenye kiliandikwa na babu yake, alisoma kuhusu hii ndege, huu mchongo wa ndege ambao wakati babake alivuruta ndivyo ilianguka. Unaona? Na unaona hii ndege haina kajicho kamoja. Hako kajicho ni kenye tuliona hapa basi kwa kibeti chenye jamaa wetu alichukua. Unaona? Hako kajicho sasa. Kwa hiyo ni kumaanisha huyu profesa ako karibu sana kujua pahali ambapo zile dhahabu zilipo. Ako karibu sana kujua pahali zile dhahabu zilipo. Akakafungua. Kufungua akapata mapo. Hii sasa ni mapo ambayo inakuelekeza direct mpaka pahali hapa basi zile nini? Mpaka pale ambapo hapa basi zile dhahabu zilipo. Wakati huo huo, kumbe kwa kale kabad kuna kamfuko, na kamfuko kako na tu diamond. Bash, Mudhe akajua sasa Pakistan umaskini umeisha. Mudhe akajua sasa Pakistan umaskini umeisha. Kwa hivyo aliweza kumpigia binti yake.
ఆ నిధికి మనం దగ్గర పడ్డాం. కనిష్కుడి కాలానికి సంబంధించిన ఒక విలువైన పక్షి బొమ్మ మనకి దొరికింది.
Aliweza kumdungia binti yake mawasiliano yule profesa sasa, binti yake kwa jina la Soli. Wakati huo huo Sultan Hamud wakiwa hapa basi na majangili wake. Mudhe, nilikuambia mimi ndiye husemaga ara zenyewe hizi, na nikakwambia wakati utapata chochote uniarifu. Badala ya kuniarifu sasa ni kuhepa unahepa. Kwa nini? Akasikiza sasa venye roho inadunda. Rope top. Venye moyo wadunda sasa.
Top, top.
Rope top. Top top.
కనిపిస్తోంది. భయంలో మార్పు లేదు.
Mimi ni Sultan Hamud. Mimi ndiye mfalme wa raisi, na hizi dhahabu ni zangu. Lazima nitawale watu wakiwa maskini, mimi nikiwa tajiri. Mudhe, unataka kutajirisha kila mtu, leta hizo diamond. Aka utajiri umeanza. Dilawa akaitwa.
Kafahamishwa tuko karibu sana kupata hizi madhahabu.
2 సార్లు
Na mzee akafahamishwa sasa pahali ambapo ile kazi umefanya hiyo imetosha. Dilawa, kuanzia leo hii wewe unaendelesha huu uchunguzi.
దొరికేంత వరకు
Yes, Sultan Hamuda. Kisha mzee akafungwa makombola. Oyeyai. Profesa babake manze kwa jina la Siri akafungwa kombora stare kama hiyo. Kisha akaambiwa run. Cheki venye maskini profesa alifanywa. Profesa ni mtu ambaye anataka hapa basi hizi madama na madhahabu zibakie kuwa mali ya watu wa Pakistan. Lakini maskini wa Mungu walimaliza. Cheki, maskini wa Mungu alimalizwa, pigwa risasi. Kombora na alikuwa ameshikilia trigger kwa mkono, akashindwa basi kulishikilia. Mudhe profesa maskini wa Mungu kuripuka. Makosa. Huko ni Pakistan. Hebu sasa turudi upande wa India. Jamaa wetu ndiye huyu. Naelewa huyu jamaa zile shida amepitia, zile taabu ako nazo. Alafu imagine sasa ati kuna pahali kumeandikwa ati babu yake aliwacha diamond 9 na mikufu ya dhahabu. Ai, anaona hapana. Hizo ni vitu ambazo lazima apate. Na anakaaga hapa kuangalia takataka. Oye yai. Anakaaga hapa basi kuangalia takataka. Sasa kijikaratasi kimoja kilikuja ikamkumba hapa basi bila shaka pale kwa macho stara kama hiyo. Mwanzo hadithi amesoma ndio, lakini hajui hizi diamond ziko wapi. Hajui hizi diamond ziko sehemu gani. Huko basi ni taabu, lakini jua anahitaji chapaa. Kijikaratasi kwenda kutupa. Akaona vitabu ambazo zimeandikwa kuhusu manze fulani kwa jina la Taapsee Pannu. Taapsee Pannu ambaye hapa basi bila shaka pale yeye hakuna tempo ambalo halijui. Ndipo akachunguza akaona babake alificha hizi diamond kwa tempo fulani. Kwa hivyo kuna mtu fulani ambaye anaweza msaidia huyu manzi. Huyu manzi anaweza kumsaidia. Unaona? Akajua lazima atafute huyu manzi kwa jina la Taapsee Pannu. Mwanzo babake aliweza kuongea story kuhusu Himrangaga Devi Temple. Himrangaga Devi Temple, babu yake aliweza kuongea story kuhusu hiyo temple. Na sasa kuna manze moja ambaye hapa basi amekuwa akienda kuwakisha michumaa kwa kila temple hapa duniani, akiabudu na akihubiria watu, akiwaambia waache dhambi, dunia inaisha. Haya, punde si punde kuliweza kupita kakago kengine.
ఎంత
Kakago akamwambia sasa, hii yote ni correction ya huyu mwanadada ambaye ni mwanadada ametembea kwa kila temple hapa duniani
ఇక్కడే దండం పెట్టు
na anahubiri neno njema ya Hinduism.
అంత
Sasa jamaa wetu akajua huyo manzi ndiye tu anaweza mwambia pale ambapo hapa basi bila shaka pale ile Ingrag Devi Temple pale ilipo.
గత రెండేళ్లుగా పరిణామాలు చూస్తే మీకే అర్థమవుతుంది. ఎక్కడ చూసినా భూకంపాలు, సునామీలు, తీవ్రవాదుల దాడులు, అరాచకాలు, వీటన్నిటి మధ్యలో అయోమయంలో మనం.
Ya, wacheni kufanya dhambi, dunia inaisha. Na akaambia hawa watu, mimi nataka kwenda upande wa Pakistan na nimelipiwa na serikali, nimeambiwa na serikali nichague watu kadha wa kadha twende na wao. Akaambia, mnaona mtu kama huyu aliweza kuninyang'anya shuka la kanisa huyu la temple, akafanya dhambi. Ha? Na tafadhali na waomba mjitolee. Juu nimeambiwa lazima niende, nimelipiwa kwenda na watu kadha wa kadha, hata kama ni mtu mmoja tu, lazima niende na mtu upande wa Pakistan. Upande wa Pakistan naenda upande wa Himragrag Devi Temple. Na upande wa Devi Temple nataka tukaona mambo ya zamani ili mjue kuna Mungu na mjue dunia inaisha. Watu kusikia Pakistan, he, ni Pakistan we, hatutaki mchezo. Wanajua venye Pakistan hapa basi kuna materrorist, watu walitoroka. Lakini sasa jamaa wetu akajitolea. Akadami, nataka kwenda na wewe upande wa Pakistan. Mwanzo hapa basi kwa hiyo Himragraga Devi Temple nataka kwenda. Akaambiwa wewe ni mtenda dhambi, hatuwezi tukaenda na wewe upande wa Devi Temple. Mwanzo upande wa Devi Temple nataka tu watakatifu. Wewe siwezi nikaenda na wewe. Ulinyang'anya hapa basi kishuka ambacho kilikuwa kitakatifu. So wewe ni mtenda dhambi, hatuwezi tukaenda na wewe pahali popote. Kwa hivyo forget about it.
Nataka kwenda na watu ambao ni watakatifu. Tafadhali na kuomba mrembo. Ti mrembo. Mimi ni mrembo wa Mungu. Na kama umeanza kuona nikuwa mrembo saa hii, dhambi already umefanya zingine. Hautuwezi enda na wewe upande wa Pakistan. Na unaona sasa jamaa wetu amesikia hapa basi story kuhusu ile Himgrag Devi Temple. Unaona ile Himgrag Devi Temple. Na hii Himgrag Devi Temple kwenye vitabu zenye amesoma, babu yake aliandika ati aliwacha zile diamond huko upande wa Himgrag Devi Temple. Unaona? Na sasa amesikia manze anataka kwenda upande wa Pakistan. Kwa hapa basi bila shaka pale kwa ile Himgrag Devi Temple. Unaona?
తప్పినట్టు అవుతుంది.
Yaye. Na sasa Manze amesema amelipiwa na serikali kwenda na watu kadha wa kadha. Manze mwenyewe ndio huyu. Sasa Manze naye ako na taabu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanasikia ni Pakistan, kila mtu anaumeria. Watu wanasikia ni Pakistan, wanaumeria kabisa, wanaenda mbio. Sasa jamaa wetu alishindwa atafanya nini? Akachora. Akakumbuka ndio huyu Kioboku. Kioboku yeye anaweza fanya chochote, bora tu mpatie kama kobole hivi. Sasa Kioboku ametumwa na jamaa wetu.
మీరు Srinidhi.
Kwa majina ni Kioboku Getaroku. Kioboku Getaroku ni wa nyina ũmwe na Kimatangari.
Publicity.
Kimatangari uria wa kina Kiengei. Sisi wote ni familia moja. Sasa nimesikia unatafuta mtu. Nimesikia sasa huyu Kioboku alikuja akamwambia manzi wetu Taapsee Pannu kuwa hapa basi yeye anataka kwenda upande wa Pakistan. Unaona? Akaambiwa basi, ende uleta majina yako nikutengenezea passport. Sasa badala apeleke majina yake, na unaona jamaa anakuja kwa kanisa kumwagilia mwagilia vitu za baraka. Sasa kwa ile passport jamaa wetu Gopichand aliweka picha yake na majina yake. Unaona? Juu yenyewe hata Kioboku hawezi akataka kwenda. Kisha akampaka paka barangi namna hiyo ili asijulikane. Haya, naye manze anajipanga kwenda upande wa Pakistan hapa squad dambo. Kioboku akakuja. Ni wakati visa, passport, vitu zake zinatayarishwa hapa basi waweze kuelekea upande wa Pakistan. Haya, naelewa picha yenye iko kwa passport ni yake jamaa wetu Gopichand. Eh? Kwani umekonda? Ai?
ఎప్పుడో చిన్నప్పుడు
Ni kitabu nilikuwa nimekonda. Nikaandikwa kwa hoteli ya Mulira. Nikaanza kukula madazi, nikakula madazi naona nimenona namna hiyo kwa Vakai.
ఇలా
Mimi ni madazi nimekula sana nikanona. Na ulikuwa umekonda. Si ndio? Si ndio nilikuwa nimekonda. Kukula mandazi nikanona. Sasa kamwambia yote ni mambo ya Mungu. Kukonda na kunona ni mambo ya Mungu. Otherwise bas sasa tu sign document zote. Wakasign document zote.
కంటే
Na elewa Manze alikataa waende na Gopichand. Sasa Kioboku akaenda. Na ujue ninakondaga na ninanona. Okay, I hope hautakonda haraka.
నేనే
Aisro. Manze naye ndio huyu sasa bado anaendelea kujitayarisha. Mishoni zake ni kuelekea hapa basi bila shaka pale upande wa Pakistan. Na sasa amesign document zake Gopichand akidhani ni Kioboku. Mbali na hivyo hapa basi akaamua kuchomoka.
Yamath రాజు అని
Hata hivyo alifahamishwa akifika upande wa Pakistan atakuja kupatana hapa basi na security agent ambaye ni hatari kubwa sana.
పంపించి
Huyu security agent alikuwa upande wa India kitambo. Sasa ako upande wa Pakistan. Ndiye security agent ambaye sasa ni shujaa, mwanaume wanaume, ndume, mtu ambaye haogopagi, mtu ambaye ni hatari kubwa sana, mtu mwenye hawezi kuacha kwa taabu. Unaona? Hivyo Manza akaambiwa akifika upande wa Pakistan atakuwa na security, atawekewa ulinzi. Huku naye jamaa wetu Gopichand alikuja kuomba kwa picha ya babu yake. Akamuomba akamwambia, babu yangu, najua kuna mali utuachia na tumekuwa maskini namna hiyo kwa sababu ya hiyo mali. Hiyo mali naenda kuitafuta. Spirit ya babu yangu, tafadhali nibariki nipate hizo diamond. Mimi sitaki kitu cha mtu, nataka tu hizo diamond zenye ulituachia. At least taabu itoke kwa hii boma yetu. Wewe kijana wewe, acha nikwambie wewe. Hiyo mambo unafikiria sisi tulifikiria kitabu. Eh? Tafuta kasahani ukuje tuwabage watashiriki tumateni. Kina kumwambia babangu, tafadhali nibariki. Nipe tu baraka zako niweze kutoboa. Okay kijana yangu, nakutakia kila laheri na nimekupa baraka zangu. Asante sana. Jamaa akaweza kuangushiwa hapa basi baraka na babake. Kisha babake akamtakia kila laheri na akamwambia basi awe na heri njema. Ilikuwa watasafiri kutumia gari la moshi.
Kuchomoka hapa basi bila shaka paro upande wa India kuelekea upande wa Pakistan.
Sorry,
Nikawa sasa ni hivi alikuja akapata manzi.
ఏదో మొదటిసారి చూసినట్టు.
Wewe unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Ndio mimi modo ni Kioboku. Ate Kioboku. Si ndio nakodaga nikinonaga, si nilikuambia. Sometimes ninakoda, sometimes ninanona. Sasa hiyo ni yote ni mambo ya Mungu. Si unafanya kazi ya Mungu, mimi ni wa Mungu, wewe ni wa Mungu, mambo ni ya Mungu. Kazi yote ni ya Mungu. Haiwezi kuwa ni wewe. Mimi ndiye Kioboku mimi. Na mimi ndiye Kioboku mimi na wewe. Na mimi ulisign, hebu angalia passport. Kwani umesahau? Mambo ya Mungu ni mingi. Hebu angalia uone jina yangu na picha. Haya. You umenienjoy? Umenienjoy? Eh? Umenienjoy? Sio kukuenjoy. Hii ni mambo ya Mungu. Mungu amepaga twende na wewe Pakistan na hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia. Unaona mambo ya Mungu venye yanakujaga? Sasa fanya hivi, tusikuwe na maneno mingi, tupande gari la moshi, twende moja kwa moja hadi upande wa Pakistan. Aki umeni waste wewe, sio kukuwaste, ni mambo ya Mungu. Mungu akipaga venye amepaga hakuna mtu anaweza pagua. Kwa hivyo tuingie gari la moshi na tusikuwe tukisubuana, tafadhali twende moja kwa moja hadi upande wa Pakistan. Gai, umenienjoy, lakini sina la kufanya. Ndani ya gari la moshi basi waelekea upande wa Pakistan. Ana basi kama ndivyo hivyo wakatambaa hadi upande wa Pakistan. Sasa kuna mlinzi ambaye aminika sasa huyu ndiye jamaa hatari sana huku upande za Brashakapare wa Pakistan. Atawekea ulinzi. Mwanzo wa hapa basi Pakistan kudedri. Unahitaji basi kuwa na kumlinzi. Na akakuingilia sio mwingine Ali. Maridadi. Hili ni jitu kwa jina lake kamili Ali. Ali Arakuingilia. Huyu sasa ndiye secretary agent wa kuwekea ulinzi. Bas, mtu ni mimi, jitu lenyewe, ulinzi kamili, kupelekwa ni miai. Sasa uko mko wangapi? Mimi ni kama wegi, jitu hatari, ogopa mimi peke yangu.
నుంచి వచ్చారు కాబట్టి
Msikuwe na wasiwasi. Kama ni magaidi na gogaga baya bovu, kama ni serikali na deal nayo circumstantially.
సెటర్లు
Hey, akaona kamanzi ni karembo, cheki ari. Wewe, hapa ni kwangu na huyu dem. Wewe ije. Ije speedy. Haraka, haya hae. Usianze kugogwa ovyo ovyo, kwani bwana yako ako aje? Sio bwana yangu. Haya, sio bwana yako. Ah, bas. Niandikie majina yako yote. Na unataka bwana anakaa namna gani? Niandikie hapa. Hata mimi niandike. Wewe nani amekwambia uandike anything? Ni nini uko na kiherehere mingi namna hiyo? Kaa huko nyuma. Tafadhali unyamaze. Hapa tutaki mtu akuona kiherehere. Unajua venye umenienjoy kukuja huku. Shika hiyo alarm. Na wewe shika hiyo alarm. In case kukuwa na danger, upige simu useme nikuje, nakuja mbio. Na tukua kwa danger hatuwezi ongea. Huyu ni gugutha. Huyu nitagoga huyo mtu. Okay, wachana tu na yeye, ni sio kupenda kwake. Sio kupenda kwake. Wakaambiwa hapa ni upande wa Pakistan. Rule number 1, ongea ukweli. Rule number 2, usiseme uongo. Rule number 3, usidanganyane. Hizo ndizo sheria za hapa. Haya. Na kuna ma road block. Naelewa sehemu kubwa hapa basi inaongozwa naye Sultan Hamud. Sultan Hamud ni gaidi mwenye anaongoza watu kwa kuwanyanyasa. Jangili mwenye anaongoza watu kwa kuwanyanyasa. Manze kama wajifunike, mwanzo huku hakuna sheria. Hapa hamuna sheria. We.
తెనాలికి వస్తారన్నా
అది
Na sasa siwe ni mdedi utawagoga, ati ni wagoge. Hadi akwambia hiyo kelele yako utakosana na wewe. Uko na mdomo bagi sana. Eh? Wakapata hapa basi sasa walinzi. Sasa alichomoka mbio mbio. Ah, wakubwa wakubwa. Waheshimiwa waheshimiwa. Na unaona hapa basi ulinzi mweweko mabunduki nizo hizo. Ah, tunaenda hivi hivi maraundi kwa machachi juu. Jamaa akachunguliana, ni mimi na una demu wangu. We Mutina, kaa huko ndani.
Hiyo ni kimutu kingine cha kuta. Otherwise kurageni 5,000. Mambo ni sawa. We ndugu, hii nikikwambia ukae ndani unakaa ndani. Sasa ulikuwa unachungulia nini? Sole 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 sole. Mwenda kwihurithia niki? Iguoya rĩ mũragia andũ arĩa mĩũrũme kĩ? Mtu kama we muoga, unachokoza mtu dume kama mimi kwa nini? Kwa nini unachokoza dume kama mimi kwa nini? Muoga wewe. Haya, wakaendelea kutambaa wakatambaa wakatambaa wakatambaa. Kumbe wakapata hapa kuna mtu ameweka mkokoteni kwa barabara na hawezi ondoka. Ni wale magaidi hatari, hata ukimfanya nini hawezi ondoka. Bana we toka. Sasa unaambia nani? We Jege, toka bana, toka. Jamaa akajifanya hata asikii. Naelewa kuna kitu kwa masikio yenye ina basi hao watu watatu ukiongea watu wanasikia. Sasa huu sasa ndiye security yenye tuko naye. Badala agoge mtu amuondoe. We. Iguoya rĩ mũragia arĩa me ũrũme kĩ? Okay, sawa. Tutadili na wewe baadaye. Wewe, mimi naweza kuchukua hii bunduki nikupiga marisasi mingi sana za masikio. Hebu toa hii mkokoteni gari yangu ipite. Hata nikikasirika utaona venye nitakufanya. Sikiza, ni mdomo tu. Ni kimdomo, hakuna kitu anaweza fanya. Roho yangu tulia, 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 tulia roho, tulia roho, Badala apige mtu marisasi aende kwenye anaenda.
చేస్తే
Mimi naweza kukuua mara moja wewe. Usifanye makastoma wangu waanze kuona kama mimi sio kitu. Na sasa nimekasirika. Bunduki kona marisasi. Hii ni AK. Cock. Weka marisasi steady by. Lakini Manzi aliona hapana. Ilo Manzi ni mtu wa kanisa, hataki mambo ya vifo. Wewe goja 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 goja. Badala ya kuua mtu tupite njia ingine. Tunajua wewe ni security agent, tunajua unaweza fanyia mtu kitu mbaya. Haya, wakachange barabara. Lakini sasa Ali hafurahishi na huyu jamaa wetu Gopichand. Mwanzo Gopichand anaongea vibaya kumhusu Aisru. Wakaendelea kutambaa tambaa. Nirwa mishoni sasa ni kufika kwa ile temple, na hakika wakaweza kufika kwa lile temple. Temple la Himglaga Devi Temple. Ndio hiyo temple yenu. Ali anafanya kazi basi akiwa kama agent wa security kuwekea watu ulinzi hapo pande wa Pakistan. Alright. Sawa sawa. Maridadi. Poze kabisa. Enyewe sasa walikuja wakatambaa tambaa stara kama hiyo, wakaingia kwa lile temple. Manzi wetu Taapsee Pannu yeye amekuja hapa basi na nia moja, kutembelea hili temple na kuabudu. Lakini jamaa wetu amekuja kuchunguza kuhusu dhahabu na diamond za babu yake. Juu ile taabu na shida amepata duniani, mkosi na kunyeshewa na mvua akiwa amelala, kulala bila chakula, bila maji, kujisugua mwili na steel wire, taabu. Ati baba yake anaamkaga kukunywa mate ikiwa imewekwa kwa kikombe, mate ya mama yake, ati ni breakfast. Yeye mwenyewe amezoea kukaa bila chakula, alafu asikie kuna utajiri uko hapa, hawezi kukubali utajiri uende. Alright. Kuna watu fulani wanawekeaga hapa basi wanawekaga ulinzi kwa lile temple.
నండి.
Wara kuingilia.
చూడ
Huku jamaa wetu wanatembea tembea stara kama hiyo.
మూసేసిన గుడిది, దీన్ని దర్శించుకోవడానికి ఎవరు వస్తారు?
Ya, hawa wanalinda lile temple, basi bado huaga Rutikano wanacheza mziki, ukiwa na kitu kidogo unawapatia na kadhalika. Ni watu tu hapa basi wa kujitolea kukaa kwa lile temple hapa upande wa Pakistan. Alright. Lakini kati ya zile michongo na majiwe ziko hapa, alikuja akaona hapa basi hapa kumeandikwa namna gani? Sadh Yana La Yana Vurma Diamonds. Unaona? Sadh Yana Layana Vurma Diamonds, kumaanisha hiki ni kijiwe ambalo kiliweza kuandikwa hapa basi, ikiwa ni simple ya kampani la Diamond la babu yake. Na hapa ndipo alikuja kuona kweli kabisa ni ukweli, babu yake alikuwa na kampani la madiamond. Lakini akauliza hawa watu, mnajua swali kuhusu hizi madiamond? Ati diamond? Hawa watu akamwambia ndio, hata kuna watu wengine walikuwa wamekuja hapa kufanya uchunguzi kuhusu tu hizo diamond. Kuhusu diamond wako wapi?
ఇక్కడ దగ్గరలో
Wakamuelezea pale hao watu walipo.
ఉంది.
Upande wa magharibi, jamaa wetu akajua basi.
Hello,
చేరగానే phone చేయలేదు తెలీదా నీకు? ఎలా ఉన్నావు?
నేను బానే ఉన్నాను.
Ya, alipigia babu yake Mwashina akamwambia babu, nimeanza kupata haba si dalili ya diamond zetu. Diamond? Kwa hivyo umekuja hapa kutafuta diamond. Na sasa Ali anajua hatari iliyoko huku upande wa Pakistan. Na sasa Ali alikuwa amechukua hawa watu ati ni watu wa kanisa. Diamond ye. Mungu wangu. Huyu jamaa amekuja kutafuta diamond. Haya, sasa naye jamaa wetu alikuja akachukua mandizi ya Mungu akaanza kukula. Kamwambia nimesikia kuna tempo ingine huko upande wa magharibi. So, twende magharibi. Kuna tempo ingine kubwa sana tunaweza abudu. Na Ali amesikia kila kitu.
లేవు
Habari yako sasa?
ఎక్కడికుంటే విన్నా
Madiamond nazo.
ఇక్కడికి ఎలా
Kwani unasikia nikiongea? Nikikuuliza na kuuliza, madiamond nazo. Babu yako na yeye. Ha.
రాత్రి
Na ati ulikuja church. Church gani? Ha. Tutaongea na wewe. Haya basi kawa ndivyo hivyo.
అయినా కొలెస్ట్రాల్ ఇదిగో ఆర్గాజీ site
Ilo jamaa wetu kule kwa temple alifahamishwa ati kuna archaeologist ambao wanachunguza story kuhusu zile diamond. Sasa huko ndiko nataka kwenda. Akili zake zinapiga tu zile diamond. Naona?
చూడు.
ఏంటి నీకు
Ni nini unashuka? Mwambia hii gari kwanza, chunguza hii gari haina maji.
నేను ఈ లోపల గుడి అడ్రస్ ఎక్కడ కనుక్కొని వస్తాను. ఇదిగో
Huh? Na sasa Ali hawezi kataka mambo ya fujo. Ali anataka aleta watu kwa kanisa, hiyo story ishe. Na ndipo alikuja kaambia manzi, huyu mtu hajaletwa hapa na mambo ya kuabudu. Nimesikia akiongea story kuhusu upande diamond. Na hajui anaingiza maisha yake kwa taabu. Huyu mtu hajui anajiingiza kwa taabu, anaingia kwa taabu bila kujua. Na ile taabu anaingia ni taabu ya kifo. Haya, alright, sawa sawa. Jamaa yetu akakuja akapata hawa watu wenye wanachunguza. Ili hawa watu kwa muda wa miaka 10 wamekuwa wakichunguza zile dhahabu ziko wapi. Unaona? Na sasa wako na lijisanduku lakini hawana funguo ya kufungua hilo lijisanduku. Mwanzo hiyo funguo ya kufungua hilo lijisanduku, lijisanduku likifunguka wataona map yenyewe, ramani, watapata map ya kuelekeza pahali dhahabu zilipo. Alikuja akapata hapa basi mtoto wake Sultan Hamud. Mtoto wake Sultan Hamud ndio kwa jina hapa basi la Delawa. Delawa. Akamwambia nimepata habari kuna kitu mnatafuta na hicho kitu mnatafuta pia mimi nakitafuta. So ningependa mnisaidie basi, mmefikisha uchunguzi wapi? Mwanzo babu yangu aliweza kuniwachia hii. Hii ndio uliwachiwa? Ndio. Kulikuwa na diamond ndani utupatie? Hakukuwa. Okay, basi usitusumbue. Sisi tunatafuta funguo. Jamaa akamwambia hata mimi niko kwa hii kutafuti. Akaambiwa sikiza. Tumetafuta hii kitu, hii funguo na hizi diamond na magoldi tumezitafuta kwa muda wa miaka 10. Tafadhali usikuja kutuenjoy. Na saa hii chenye tu tumebakisha ni funguo ya kufungua sanduku. Enda.
India Pakistan partition అప్పుడు ఇక్కడ వాళ్ళు తరిమి కొడితే పారిపోయాడంట.
Sasa chenye ambacho wanatafuta ndicho wanachora.
sir,
Baba unipatie document wewe. Unasikiaga story kutuhusu. Akaona hapa basi chenye wanatafuta na ako nacho. Wamechora chenye wanatafuta, cheki. Dilawa. Dilawa wanatafuta hii funguo, na hii funguo ilikuwa kwa kile kibeti cha babu yake. Siri alikuwa mtaa. Chimwito akamwambia niko na funguo. Uko na funguo? Eni. Ndio hii. What? Hii tu ndio tumebakisha tupate dhahabu. Hii tu, hichi tu ndicho kitu ambacho tumebakisha tuweze kupata pale zile dhahabu zilipo. Mpaka anaiangalia akitetemeka. Mwanzo ndicho tu kitu ambacho walikuwa wamebakisha. Ndicho tu kitu na ambacho walikuwa tu hapa basi wamebakisha. Na sasa ndio hii imeletwa na jamaa wetu. What? Walala yaye. Ado! Watu! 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 Mpaka akaomba. Amepata chenye wamekuwa kitafuta. Na kale kamanzi hapa basi kwa jina la Sori kako ara zenyewe hizo. Watu wakaambiwa sasa ni fasta fasta, Sultan Hamud afahamishwe.
Sultan, మీరు అధిపతి కాపోతున్నారు.
Sultan, ile funguo tumeishi kutafuta tumeipata.
Imekuja na jamaa kuchomoka upande wa India. Akatuletea. Hii ni bahati yetu tu. Ah, Mungu ananipenda. Funguo ikakuja ikajileta. Na sasa iko mikononi mwako. Tafadhali muulize huyo kijana anataka pesa ngapi tumpatie awache hiyo funguo. Hey! Gotoga gotoga. Nasikia moyo wangu kiduda furaha sasa. Furaha niko nayo. Niletee hiyo funguo. Nampatia huyo kijana chenye anataka. Asante nani. Sema unataka nini? Just make a wish.
నీకే వరం కావాలో కోరుకోమని ఆ సుల్తాన్ ఆజ్ఞాపించాడు.
Sultan amesema useme chenye ambacho unataka utuachie hii funguo. Kamwe na ngoma. Hii funguo ni yangu na hakuna kitu naweza nipatia nikupatie hii funguo. Na mimi nakuaga na sheria moja, chenye ni changu ni changu, cha wenyewe sitaiba. Wewe kijana, wewe? Sisi ni wafanyikazi wake Sultan Hamud. Okay, na mimi ni mfanyikazi wangu mimi mwenyewe. Funguo ni yangu. Chenye ni changu ni changu na sipatianagi, cha wenyewe sichukuagi. Hiyo ni sheria. Vavarai. Wakaamua kumlazimisha wapatie, naye akawaambia sasa mumecheza na mbaya. Akawaanza sasa. Jamaa wetu hapo basi Gopichand na kikosi cha majangili. Majangili wake Sultan Hamud. Jamaa wetu sasa ni kuanza mwanzo wanataka ile funguo na ni kitu ambacho hawezi akawapatia for whatever reasons. Hawezi akawapa kwa vyovyote vile. Ameapa hata wapatia kujaribu kuepa. Funguo ni yangu, siwezi nikawapatia. Funguo ni yangu, kuwapatia itabidi msahau. Kusahau mtasahau na funguo. Kama kuna kitu mtafanya ni kusahau na funguo mwanzo. Funguo ni yangu nani? Funguo ni yangu. Unaenda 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 na vitu zangu, uende na vitu zangu, uende nazo wapi nani? Funguo ya maini. There is no way anyone can take it in any way. Hakuna namna mtu yoyote ataweza kuchukua chenye ni changu kwa njia yoyote ile. Hakuna namna. Hakuna namna. Hii ni ya maini nani? Getuthae, unanituthae, tutha ukuta. Unatudha mimi, unatudha mimi. Namna gani? Why? Shalala. Sicheki na nyinyi. Mwanzo hii ni ya maini. Mkijua venye nimeishi kukula tabu. Tabu. Ati asubuhi hakuna chakula mpaka unaamuka unaambiwa lia tukunywe. Lia tukunywe. Mtu anaamuka asubuhi kulia ndio mwenzake akunywe chai. Alafu tunakunywa machozi ati ndio chai. Alafu nikuja nikaribia utajiri. Umchukue. Dilawa. Dilawa. Utajiri yetu mchukue. Na venye tumelewa na taabu. Venye tumelewa na shida na nini? Kisha utajiri wetu mchukue. Dilawa. Dilawa. Dilawa unajikosia. Siwezi nikakubali kitu kama hicho. Katwa jicho. Salala. Dilawa shasha. Kisha pita na huyo. Dilawa ndiye hakuamini. Na funguo yake ako nayo. Funguo yake ako nayo. Na wanaume hacheki na wao hawa shasha. Hacheki na hawa wanaume. Ni dangamanya. Dangamanya. Chukua na wewe. Salala. Gopichand. Ujinga utawacha. Ujinga utawacha nani? Dilawar alichukua bunduki shasha. Walichukua bunduki. Atodithia kujanda kuchukua bunduki jamaa yetu ni kwa dinga speed speed. Akamwambia bas Ali tumerie. Ali ni kuchomoka speed speed shasha. Wa Ali mpaka anachukua mawe. Kumenya goko na gwito we. Utajua hapa ni Pakistan, hapa sio upande wa India. Gugutinangia uguo nie. Nitakukatakata hivyo mimi. Utajua hapa ni Pakistan sio India. Wa, kwani nini mbaya unachokozana hawa watu? Wanataka chenye ni changu. Hichi ndicho wanataka na ni changu na siwezi nikapatia mtu yoyote.
తప్పించుకున్నాడు.
Si mkubwa. Imagine hapa ni kwetu. Jamaa na kamu.
Anatugonga kawo. Mbali na kutugonga kawo, anaumeria. Imagine Sonko. Tiriwa. Pakistan. Kwangu mimi Sultan Hamud, mtu akuja afanya mambo kama hizo, lazima adedi. Lazima adedi. Sasa aliyekuja kuwatafutia pahali ya kulala. Sasa Ali mpaka amepatiana gari, cheki. Huyu ndiye security, huyu ndiye security mdedri sana huku, ndiye anawekea ulinzi. Sasa Manze akamlazimisha jamaa wetu amwelezee hii hadithi yote. Mwanzo sasa huyu manze wetu hapa basi Taapsee Pannu, yeye alikuwa anakuja mambo ya kuabudu. Sasa amejipata wanafuatwa na kile kikosi ambacho kinaogopewa sana huku upande wa Pakistan. Kwa hivyo alikuja kuuliza jamaa wetu, what the hell is going on? Funguo ni ya nini? Watu wanawezaje kukufuata stara kama hiyo? Na kwa nini unacheza na kikosi kile stara kama hiyo? Ndipo aliweza kuelezea manze ile story yote venye hapa basi kabla Pakistan haijatawanyika hapa basi bila shaka pale haijagawanyishwa na India, venye ambavyo hapa basi babu yake aliweza kuficha diamond 9, na hizo diamond ndizo tu jamaa wetu anataka.
పనంగా
Mwanzo familia yake kuna umaskini, ni kuna shida mingi zaidi, na yeye tu anataka hizo diamond, mwanzo ni zao. Sasa Ali akaanza kuchora venye ambavyo atatupa huyu jamaa wetu. Akakuja akaambia manze, sasa mimi kibarua changu kimeisha. Kama watu wenye tunadili nao ni watu wake Sultan Hamud, tafadhali kazi yangu imeisha, tokeni mwende munipatie gari yangu. Ndugamete hamume, nimesimama hapa, mtoke. Manze akamwambia ulidili na babangu na ukamwambia utaniwekea ulinzi mpaka nirudi India. Eh? Uliambia babangu lazima nirudi. Ke! Sultan Hamud anagetonina. Sultan Hamud atatumaliza. Manze usijali, nitakuwekea ulinzi. Wewe na wewe sikiza. Umeona nikidili na watu wa Sultan Hamud, umeona venye wamemwaga damu we, unaona mimi niko poa utupeleka pale ambapo tunaweza lala. Oi monene, tafadhali pole. Pole. Venye unataka nitafanya, lakini tafadhali sitaki mambo ya vita na hawa watu. Mimi wale watu nawekaga ulinzi kuchunga mtu asikuliwe na ng'ombe ama asikuliwe na buzi. Ikifika ni Sultan Hamud, hiyo mchezo sitaki. Sasa Ali alicheki akaona hapana. Huyu jamaa huyu atatuingiza kwa taabu. Lazima nimgoge. Ninamgoga, tunamwacha, tunaendelea shughuli zetu. Bash, akachukua silaha. Ameapa lazima atamgonga Gopichand vibaya sana. Nitamwekelea hivyo ni nini? Kisha nimwekelee ingine. Alafu nimmalizie staili. Ngoja nikuonyeshe. Ali ameapa sasa kupepeta jamaa wetu. Cheki maneno. Rada kuna ni mazoezi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Akaamua kumgonga tena. Teng terere 1 2 3, akamtime sasa. Lelelelele. Pa! Ya kichwa. Akamwekelea kiti. Unaona? Jamaa wetu design amegongwa akazirai.
అదేంటి కొట్టేశా?
Kisha Gopichand akachukua ile funguo. Eh? Sasa hii siedi tuchukue tu tupelekee Sultan Hamud mara moja. Juu ni kitu ambayo inatugharimu kifo. Eh? Chukua. Kaambia manze chukua. Hii tutapatia Sultan Hamud. Hii ni kifo. Eh? Mtu kama huyo ametuletea taabu. Tumtupe kwa sewage. Okay, sio mapenzi ya Mungu kutupa watu kwa sewage. Tufanye hivi, tumbebe tu. Ndio, lakini mimi kukorota na kwira ndĩ mũru, eh? Nilikuwa nimekwambia mimi ni mnoma, eh? Umeona nimemtamu nikamwambia kuja tupigane nikamgoga, akazirai, eh? Usiona nikisema ati mimi nagogaga watu nadhani ni mchezo. Mimi watu kwanza hata wengi naweza tadika vibaya sana. Usiwahi kuwa na wasiwasi kuwa na wewe. Mimi ikifika ni vita wanaume ni kugoga kugoga. Nagoga. Ha. Unasesa wewe. Kumbe wakati wanatambaa tambaa walipata hapa basi bila shaka pale Markaida wakifanya mazoezi. Cheki. Markaida wanafanya mazoezi. Na ilikuwa sasa jamaa wetu amefaint. Jamaa wetu amegongwa akafaint. Wololo yaye. Markaida wakaona mrembo. Hey. Na kulingana na venye amevaria hana bwana. Kulingana na venye amevaria basi inaonekana kabisa kabisa ni mtu asiye na bwana. Wololo yaye. Who are you? Ni huyu ni mteja wangu. Oh. Wakavuruta manzi. Kuvuruta manzi akachomoka faster faster basi na AK47. Wewe mnanisikiaga?
Kuchomoka na AK47, Markaida watu wakachomoka basi kila mtu ako na AK47 kama 8888. Ha? Na wamekamata manzi na huku jamaa wetu kwa boot. Samahani, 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 samahani. Akawacha manzi, akachukua farasi na akaumelia Ali. Huyo akatoka unyoya. Na ndiye mlinzi nambari 1 huko pando Pakistan. Sasa maskini manzi amewachwa na amewachwa akiwa peke yake. Oye yai. Manzi amewachwa na akaachwa kuwa peke yake. Markaida wakadai sasa venye tutafanya, jamaa yetu akajisikia. Tutashindania huyu manzi. Mwenye atawachwa na huyu manzi kwa mikono yake anamchukua na anamuoa. Manzi akaambiwa kwanza akatemea huyu gekorora. Ngae ngae cheki gekorora. Wa akamtemea gekorora kikohozi yani. Manzi akatupwa kwa uwanja. Wakaongea na wakasikizana, hawa ni Markaida na ni watu ambao basi wanajua sheria ya kuaminiana na kusema na kufanya na kutenda. Wakaambia na sasa chenye ambacho tutafanya, tutashindania huyu manzi. Mwenye ataweza kubakia na huyu manzi tunamwachia na kuwa bibi yake. Mwanzo sisi wote hapa basi tunahitaji huyu dem na hatuwezi tukapigana juu ya huyu dem, lakini mwenye atabakia na huyu dem tunashindania huyu dem. Mwenye atabakia na huyu dem hapa basi anakuwa bwanake live and direct. Maskini manzi wetu Taapsee Pannu. Taapsee Pannu ako kwa taabu sasa, anashindaniwa ni kama hapa basi ni kana kwamba basi yeye ni chombo, anashindaniwa kama chombo, na mwenye ataweza kushinda atabakia na huyu manzi. Jamaa wetu akaamka na akasikia venye wamedai, mwenye atabakia na manzi anakuwa bwanake. Na sasa manzi hana otherwise, ako upande wa Pakistan na kuwa peke yake. Mwenye alifaa kumwekea ulinzi hapa basi ametoroka. Sasa manzi ni yeye na yeye tu bas. Kumbe jamaa wetu aliangusha moja kati ya wale Markaida na akavaria na akachukua farasi. Anajua sheria imewekwa moja tu, mwenye atashinda atabakia na manzi na atakuwa bwanake. Bas, kitanzi sasa, kila mtu ako na farasi, bora tu ng'ang'ane mchukue manzi. Mwanzo unaona wananyang'anyana design kama hiyo. Sasa jamaa wetu Gopi Chand akaanza kuangusha moja baada ya mwingine. Cheki, anawaangusha moja baada ya mwingine. Mwanzo anajua sheria ni moja, bakia na manzi, kibakia na manzi, manzi anakuwa kendo wa yuwaza. Manzi anakuwa kendo wa yu, yani anakuwa hapa basi bibi yako shasha. Wa ala, cheki maneno, tizama shasha. Ikawa ndivyo hivyo, cheki, ikawa ndivyo hivyo. Sasa jamaa wetu ni kung'ang'ana. Akikupata na manzi anakugonga na kuangusha. Kisha sasa anang'ang'ana achukue manzi, anang'ang'ana achukue manzi, mwanzo hata kale kamanzi kanaumia. Gonga huyo. Aish. Pia yeye aligongwa akawekwa kando. Kugongwa kuwekwa kando, akajua hata kubali waende na manzi. Na hata manzi hana habari kwa maana kwetu Gopi Chadha kwa mtaa. Farasi okavamano juu ya farasi sasa. Kisha operation kumwokoa manzi sasa. Operation kumwokoa manzi mbio mbio. Mwenye atabakia na manzi. Kwanza hawa wamemshikania wakiwa wawili woye. Manzi anaumia. Manzi anaumia. Mwingine akatoka katikati akamkamata. Bora tu pakie na manzi. Ukibakia na manzi atakuwa bibi yako. Naye jamaa wetu ako hapa anajua hiyo ndio sheria. Akakamata manzi. Pata huyo kumwangusha. Wa zunguka, chomoka na mbio. Pata mwingine, mweka kando. Bora tu abakie na manzi. Na afika para basi bila shaka para kwa mviringo katikati. Akaweka manzi kwa mviringo akiwa amemshikilia. Na kulingana na sheria za ule mchezo inakuwa basi ukimweka manzi ya raizo hapa basi wewe unabakia kuwa champion.
ఏంటి
Wewe ni Al-Qaeda namba ngapi?
అమ్మాయి సొంతం అన్నావు.
Kawaambia it was the rule. Na mumeapa kwa jina la Allah, atakayebashinda manzi ni wake. Enyewe wakasema ni kweli, we swear in the name of Allah. Na sasa basi chukua manzi. Manzi hakuwa anajua ni nani, wacha acheki aonde ni Gopi Chand mpaka akamnoki.
నువ్వుగా తోచలేదుగా ఎందుకో.
Na hatimaye basi wakachukua ile dinga na kisha basi wakatamburuka. Wakitambaa hapa ndipo walikuja kuona Ali, we simubebe soja, nibebeni bana, mimi ni ule mtu mnoma. Peshwa ni 70 kilometers. Sasa enyewe Ali alijaribu kujitetea, wakatambaa wakatambaa wakatambaa.
hadi nyakati za usiku. Jamaa wetu yeye bado hajajua diamond za babake ziko wapi, za babu yake ziko wapi. Kwa hivyo wakati walifika ara za nyawa hizi walishindwa sasa, kwanza watalala wapi? Taabu, shida ya kwanza kabisa ilikuwa basi watalala wapi? Wewe ndo katafuta pahali ya kulala. Mumenileta mbali sana. Tutafanya wapi? Huku hakuna pahali unaweza pata pahali ya kulala, wewe ndo kaulize zile maswali unauliza. Okay. Najua venye tutapata pahali pa kulala. Kuanzia saa hii wewe unakuwa mgonjwa. Alimwambia Ali, kuanzia saa hii unakuwa mgonjwa. Tunaenda tuna book pahali yako ya kulala. Na ni kweli akawa mgonjwa. Hoi. Sio kama kuendesha. Huyu jamaa anaendesha kamasi. Ai wewe usiniwekelee hivyo. Enyewe daktari, kama venye umeambiwa na huyu, mimi ninaendesha kamasi. So nahitaji pahali ya kulala. Na ni plani wanahitaji sasa, akipewa pahali ya kulala wapate pahali ya kupumzika. Sasa naye kufika hapa akasahau atie sio mgonjwa ni kujifanya. Kama mjuavyo mimi ndiye mgonjwa, kwa hivyo kitanda ni ya mgonjwa. Kitanda ni ya mgonjwa. So wacheni mgonjwa alale. Haya. Na si ilikuwa ni kujifanya unajifanya wewe ni mgonjwa. Wewe ni mrwaru, rekei mrwaru akome. Wacheni mgonjwa alale. Hata hivyo, jamaa wetu aliingia kwa mtaa akaanza kuuliza story kuhusu sasa hapa basi wale wazee wa kitambo, watu ambao wamezeeka basi, watu ambao ni wazee kabisa. Kwa hivyo akaanza kuulizia story kuhusu kampani hapa basi ambayo ilikuwa ya Diamond la babu yake. Unaona? Jamaa wetu akona haja na zile Diamond. Zile shida na taabu ako nazo ndizo zinafanya. Kumbe vyenye anaendelea kuuliza, magaidi wake Sultan Hamud walikuwaga mtaa. Majangili wake Sultan Hamud walikuwaga mtaa na wakaona kila kitendo. Unaona? Majangili wake Sultan Hamud walikuwaga mtaa, wakaona kila kitendo, wakaona jamaa wetu basi anaendelea kuchapa maraundi huku basi akiuliza story kuhusu hapa basi lile kampani la babu yake. La, babu yake ambaye alikuwa anajulikana kama vile Sadh Yana La Yana Vurma wa Shalala. Kwa hivyo jamaa wetu akaendelea basi kuulizia, akiendelea kuendelea hapa basi kwenda kila sehemu hapa basi bila shaka para akiulizia story, akapata mpaka watu wazee. Lakini punde si punde majangili wake Sultan Hamud wakakuingilia shasha. Majangili wake Sultan Hamud, jamaa wetu akavarishwa basi bila shaka para hasa kitambara cheusi design kama ya kwa uso, kisha kabebwa hadi kwenye territory zake Sultan Hamud. Wa aliwacha amepepeta watu kama vile akina Dilawa na akahepa na ako na funguo yenye wanahitaji, lakini ni funguo sasa iko na manzi, funguo iko na manzi ololo yai, na majangili wake Sultan Hamud wanahitaji hiyo funguo. Cheki kwanza kwenye aliletwa ni pale ambapo hawezi akajitoa hata kwa siku moja. Ni sehemu ambazo basi zimechimbuliwa design kwamba basi hawezi akajitoa huku hata akiteka. Nini hata akitaka hawezi akajitomoa ara zenye wiza. Ameshatekwa nyara tayari basi akaletwa kwake Sultan Hamud. Sultan Hamud ndiye anashindwa. Ai, tushaona maajabu lakini yako yamezidi. Akamfungua. Kijana, mimi Sultan Hamud, muna wa wana, mtu watu wanasikia jina lake wanatoroka. Unakuja kwa nchi yangu, unatandika watu wangu na unahepa, na chenye ninataka na uko nacho unakataa kunipatia. Nipatie cha uzuri, nipatie na sitakufanyia chochote kibaya. I swear by the name of Allah. Oh, mimi akele wa chuma ngi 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 ngi. Kijana, mimi ni Sultan Hamud na chenye ninataka uko nacho. Okay. Na mimi ni Gopi Chand na chenye ni changu sipatiagi mtu. Akaambia unajua ni utanipatia after nimekufanyia mambo mabaya. Nipatie tu chenye ninataka na nitakuacha uende cha uzuri. Kwa nini una beg? Jamaa wetu naye Gopi Chand akamwambia sikizeni, mimi cha wenyewe sichukuagi, lakini chenye ni changu sitapatiana. Akaanza kufinywa kidore na pliers, anafinywa kidore hapa basi na pliers. Maskini kijana, nipatie modhe, chenye ni changu sipatiagi mtu, na mimi cha wenyewe sichukuagi. Kwa hivyo hata ukilala hapa ukeshe, upige nduru, ukunie, ukule chenye umekunia, uruke juu, utoe nguo, utoe kilemba, ufanye nini, Chenye ni changu sitakupatia. Ha? Kujeni wazee. Sijawahi sikia mtu ako na roho ngumu kama yako. Lakini nikiitwa utakuwa unanibembeleza unipatie. Utakuwa unanibembeleza unipatie. Kama jeshi. Msiue, lakini funguo tupatiwe. Jamaa wetu maskini aliskumua mateso. Funguo iko wapi? Na hana, elewa hako, hana ile funguo. Kwa hivyo hawezi wakaipata. Eh? Wewe unakumbuka ukinitandika? Maskini alitandikwa na machuma na mabunduki, lakini amekataa kata kata. Amekataa kata kata. Maskini wa Mungu amekataa kata kata. Maskini anatandikwa hapa basi na chuma kwa vidore, kucha zinangolewa. Utatuambia pahali ambapo hapa basi ile funguo ilipo. Aliwaambia never, chenye ni changu ni changu, cha wenyewe sichukuagi, lakini chenye ni changu siwezi nikuwapatia. Maskini wa Mungu wanamtandika mpaka wanachoka na machuma na mabunduki. Woyeye, mpaka wakashtuka, mpaka Dila wakashindwa. Kwani huyu ni mwanaume wa aina gani? Kwani hii funguo iko na maana gani? Lakini jamaa wetu ana imagine ile taabu amekula tangu kuzaliwa. Anadai hapana. Walimpepeta hadi akazirai. We. He? Danono kihura bosho nishapata ukipiga maharagwe, lakini leo hii hapa basi umetandika kuliko maharagwe. Utanipatia funguo? Chenye ni changu ni changu. Sichukuagi cha wenyewe, lakini chenye ni changu siwezi nikakupa. Wa! Sultan Hamud Arijam akadai imeonekana huyu mtu hawezi akaogopa. Kwa hivyo mwenye mtafanya, mwende sokoni mumkate kichwa hadharani mbele ya watu, ili watu wengine waogope. Na wakati mtakuwa mnamkata kichwa, museme wale wengine ambao walikuwa na yeye wajilete hapa. Otherwise tukiwapata tutawakata kichwa kama huyu. So mumkate kichwa hadharani mbele ya watu ili wale wengine waogope. Wale ambao walikuwa na huyu mtu waogope, wajilete kwangu ndio tupate hiyo funguo. Mwanaume, nafasi ya mwisho utanipatia? Chenye ni changu ni changu, sichukuagi cha mtu, lakini chenye ni changu siwezi nikupatia, siwezi nikakupatia. Sitawaiba kitu cha mtu, lakini chenye ni changu hata nikifa nitakufa nikiwa nacho. Walio.